Serikali inaelewa kwamba maendeleo ya nchi hii yanahitaji ushiriki wetu sote. Tukiimarisha ushirikiano, lakini tukiimarisha ushirikishwaji kwa kila mtu, tutaleta maendeleo ya taifa hili. Na kwa kuzingatia hayo, serikali imekuwa ikishirikiana na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi na kuleta maendeleo katika taifa hili. Mhashamu Baba Askofu Mkuu na mababa askofu wote, ni wazi kuwa kanisa letu la TAG ikiwa miongoni mwa taasisi zetu za kidini, mmekuwa mstari wa mbele katika utoaji wa huduma mbalimbali zinazogusa jamii yetu kama vile elimu, afya, huduma za maji na huduma nyingine muhimu kwa jamii ambazo serikali peke yake isingeweza kufikisha kwa wananchi mara moja. Lakini kwa uwepo wenu na jitihada za makanisa yetu TAG ikiwemo, hili limeonekana katika kazi yenu njema ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ambao pia leo hii tunawahudumia. Kanisa letu la TAG limeshiriki sana katika kutoa michango ya huduma za maji kwa wananchi wake. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa kanisa letu la TAG na mababa askofu wote mlioko hapa na wachungaji na wageni waalikwa, niwaambie tu kwamba serikali yetu hii inaongozwa na mchungaji nambari moja, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri yetu ya Muungano na Amiri Jeshi Mkuu. Ameendelea kutambua taasisi zote za dini na kuthamini kazi zinazofanywa na taasisi hizi, na hakika anaendelea kuheshimu mchango mkubwa unaotolewa na taasisi hizi. Lakini anajua vile vile majukumu makubwa mlionayo viongozi wa dini katika kuchangia nchi hii kuwa tulivu na yenye amani iliyoshamiri. Majukumu haya mlionayo viongozi wa dini ni yale ya kila siku ambayo mnafanya kazi kubwa sana ya kutuongoza sisi kiroho, kutupa mafundisho ya kiroho, kutoa ushauri wa kuwajenga kiimani wanajamii, lakini kuhamasisha amani na utulivu katika nchi yetu. Kazi kubwa hii naifanya nyie. Swala la ardhi Chigongwe. Kwani Chigongwe siko Dodoma? Si nimekuja na mkurugenzi hapa? Mkurugenzi yule, mkurugenzi yuko wa jiji. Ah, yuko mwakilishi. Libebe hili mkurugenzi. Tukitoka hapo baki hapa muone na muone katibu mkuu, muulize Chigongwe ikoje, kuna nini? Mimi naona hii shughuli ndogo kabisa. Sasa nakupa siku 7 tu ili ikamilike.
Tunashukuru sana sana kwamba akiwa rais wa kwanza mwanamke na rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama ametuongoza kwa umahiri mkubwa sana. Sisi ni mashuhuda wa jinsi anavyozidi kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu tangu wakati wa majonzi ya kuondokewa na rais mtangulizi wake na wakati wa changamoto nyingi nyingine. Changamoto hizi ni pamoja na mtikisiko mkubwa wa uchumi wa dunia, ugonjwa wa Uviko 19 na vita vya mataifa makubwa ya Ukraine na Urusi yaliyofanya gharama za maisha kupanda kila mahali duniani na hivyo kuathiri maisha ya Watanzania wengi na watu wengi wa dunia. Hakika hatuna mashaka na tunaona kuwa tumepata faraja ya mama na kutiwa moyo kuwa Mwenyezi Mungu ametuinulia kiongozi wa kutuvusha kuelekea kwenye Kanaani Ya maendeleo ya taifa letu.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.